Na bahati sana kijana, maana juzi nilienda nyumbani kuchitoholi huko, nikapitia Chikongo mara nikabukia hapa, nimekuletea kazi hiyo, kazi bonge la kazi.
Acha.
Yaani hiyo kazi hiyo nikikukabidhi, ng'ombe kula ndio kimwe chila membe nyuma,
Eh. Ndio nini hapo? Maana sijaelewa umenichanganya.
yaani watakufuata kama inzi nyuma.
Ah.
Yaani kama mtu anayenukia na mavi afu inzi bonge la chuma.
Maisha, maisha, maisha kama maisha, maisha, maisha kama maisha, maisha.
Lilian, mimi nafikiri tumeongea mambo mengi sana na kilicholeta mimi hapa ni swala la kazi tu. Sasa sijajua kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wako.
Ndio maana mimi ni lengo kubwa la kukuita wewe ni kuhusu masuala ya kazi. Hapa nilipo mimi mwenyewe nina movie zangu karibia tatu. Nilikuwa na ratiba ya kucheza. Sasa sielewi kameramani nitampata wapi.
Hebu ngoja kwanza. Kwenye upande wa kameramani hapo ulifikiria kufanya kazi na nani?
Unajua mimi kameramani nilimfikiria ni yule Madevu.
Kije wewe unazungumzia, si ndio?
Huyo huyo.
Sasa kama Kije mbona imeisha hiyo? Kwa sababu Kije mimi nimefanya naye kazi nyingi sana unajua. Yaani Kije nimefanya naye kazi nyingi kweli kweli. Na miongoni mwa kazi ambazo nimefanya naye ni pamoja na ile kama naikumbuka ile sababu ya mwanaume. Yani kama ni Kije basi umelenga pazuri kweli kweli. Yaani kwa Kije umemaliza.
Basi hapo haina shida. Sema mimi mwenyewe nilikuwa na ratiba ya kutafuta kasti. Yaani kasti ndio shida kwangu.
Kwa unamaanisha cast hauna?
Kasti, yani kasti niliyokuwa nazo mimi ni chache, ila nilitamani kupata zaidi ya wale.
Cast mimi nafikiri usiwaze. Kwa sababu mimi ndio director bwana.
Ni kweli.
Kama mimi ndio director basi usiwaze. Hizo ulizonazo wewe zinatosha, lakini pia mimi nitaongeza na za kwangu. Sawa? Tukichanganya mambo yanakuwa yananyooka vizuri. Lakini pia kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani kwamba kama itawezekana kila filamu iwe na casting wake. Yaani kila kazi iwe ina casting zake binafsi, kwa sababu tukichanganya casting za huku ziende huku ziende huku, da naona kama, lakini sijui labda kwa upande wako wewe sio unaonaje?
Sawa, kama wewe una kasti zako, basi ni mambo yote nikuachie wewe.
Basi sawa, wala haina shida.
Sawa, na kuhusu naye masuala ya pesa usiwaze, mimi nitakutumia.
Sawa, na mimi nitaka nisahau kidogo hapo kwenye swala la fedha, manake ni jambo muhimu kweli kweli. Yaani kabla hujaenda kufanya hizi kazi, manake lazima uhakikishe fungu linakuwa mezani. Sawa? Maana kazi bila pesa haiwezi kuenda.
Wewe andaa mambo yako, kisha kwa tayari, mimi fungu lako nakutumia kama kawaida.
Basi sawa.
Sawa, haina shida.
Fanya basi na nini kidogo.
Wewe tena.
Si unajua nimetoka mbali bwana.
Basi haina shida.
Alafu jana kuna ule mzigo ambao niliambiwa nikauchukue, nilichelewa najua. Lakini Mungu alisaidia nilifika na nikachukua nikaja nao.
Wewe tatizo na mambo mengi.
Wewe ndo na mambo mengi. Maana kila nikilanisa hizi mambo mwanangu, mimi hata nisiwe na mengi ya kuongea. Simu yangu mimi ilikuwa ni ya kazi moja tu.
Ndio.
Nimekuita hapa mwanangu. Niko na kazi kama tatu hivi nataka tufanye. Niko na sinema tatu na hizi zote nafikiri kama tutakubaliana hapa, wiki ijayo mambo yakiwa fresh, maana yake tunaweza tukaanza kufanya kazi. Sasa nimekuja ili nikusikilize mwanangu kwamba je, utanifanyiaje kwenye hizo filamu tatu?
Da, mimi mwanangu hapo utanipa 300.
Yaani 300 ikiwa inamaanisha 300,000 au milioni 3.
3M.
Sasa mwanangu milioni 3 kije mbona kama wanibana sana mwanangu.
Lakini wewe mwenyewe si unajua utaratibu wangu. Mara ya mwisho tunafanya sinema zile, tulifanya sinema moja milioni 1.5. Kwa mimi baada ya kuziona zimekuwa tatu, yani nyingi, nimeamua kuweka MM, yani nimetoa nimekata tano tano hiyo. Kwa hiyo tumekaa na MM MM MM.
Kiukweli mimi kwa upande wangu kwa jinsi ambavyo nimejiandaa mwanangu nisikufiche. Sawa, kwa sababu ni jamaa yangu tushafanya kazi kibao inaeleweka, sawa. Kwa hizi sinema tatu nilikuwa nimejiandaa kwa milioni 1,500,000. Yaani kwa maana ya kwamba kila filamu moja nitakulipa 500,000. Kama utakuwa tayari mwanangu, hata hii wiki inaweza isiishe, manake ndani ya hizi siku tatu siku nne tunaweza tukaingia kazini tukazifanya.
Mwanangu, hiyo ni hela kweli, lakini mimi mwenyewe na vipengele kibao, kiwemo kodi nini, si unajua. Ila ingependeza kama Ungenipa 2.7 hivi. Kweli mwanangu.
Kijana, nisikilize mwanangu, wewe ni mwanangu najua. Na unaelewa masoko jinsi yalivyobadilika sasa hivi. Si unaelewa? Lakini pia pale kuna changamoto ambazo mimi natakuwa nizikabili kwenye kambi.
Yeah.
Japokuwa yule mwanamke yupo kama unavyojua mwanamke wangu, lakini kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa mimi nivizingatie pale. Nihakikishe kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo 1.5 mwanangu, kama inakufaa baridi tungefanya kazi, kwa sababu niko na mambo mengi pia nitakuwa niyafanye. Lakini pia mazingira ya soko, si unaona jinsi ilivyobadilika sasa hizi ndugu yangu. Wewe kama vipi mwanangu, wewe kunjua tu nafsi. Kwa hiyo mimi 1.5 tupige kazi. Maisha yaendelee mwanangu. Wewe ni mwanangu, huwezi ukanikunjia mimi na watu hatuwezi kushindana ndugu yangu.
Sababu mimi unajua sasa hivi kamera nimeuza, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Nimeuza kamera kwa sasa hivi nipo chini ya Gendaeka Film. Umeona? Na Gendaeka Film bosi wetu sisi ndo kama hivyo. Ni mtu ambaye haonekani ofisini, lakini kuna secretary ndo top pale. Yaani ukitoa sijui boom mic yupo. Ukifanyaje yupo. Sasa kwa mfano mimi pale ili nifanye sinema kwa uzuri, lazima nichukue vifaa pale vyote vya kutosha. Sasa hivi vifaa ili nichukue lazima nikamkinde yule sisteri hata 500,000. Shansoma 500 hii fanya mambo yako. Sasa mimi target yangu nilipokuja kuna M na nusu, M2 na nusu, nilikuwa nimetarget 500 na itupa bila kuangalia. Afu ile nachukua mwenyewe mazingira yangu na sijua sehemu nilopanga nini vitu kama hivyo.
Hebu basi ngoja nikajaribu kuset mipango. Kama vipi nitakucheki au unasemaje?
Sasa haina noma mwanangu.
Mimi najua wewe ni mwanangu, hatuwezi kushindana bwana.
Haina noma mwanangu.
Kwa haina noma.
Tuko pamoja.
Mimi nataka uniwekee vitu vyangu. Si unanijua bana, mimi mzee wa Totos. Totos. Wewe mwenyewe ndio unaelewa kwamba mimi unanigea nini, mpango gani. Alafu mimi nahitaji kitonga yani. Wenyewe wanasema ya mseleleko, ya mseleleko.
Una bahati sana kijana, maana juzi nilienda nyumbani Chitoholi huko. Nikapitia Chikongo mara nikabukia hapa. Nimekuletea kazi hiyo, kazi bonge la kazi.
Acha.
Yaani hiyo kazi hiyo nikikukabidhi, wamekula ndio kimwe kila membe nyuma.
Eh. Ndio nini hapo? Maana sijaelewa, umenichanganya.
Yaani watakufuata kama inzi nyuma.
Ah.
Yaani kama mtu anayenukia na mavi afu inzi. Bonge la chuma. Yaani si unataka kulelewa? Chuma hiyo hapo. Hiyo unang'ata tu. Ukishang'ata sio na mambo mengi. Mara huo kitonga, mara huo a.
Mimi shida yangu mimi nipate watoto wazuri, alafu kesho mimi naingia kambi. Si unajua kibonde maji hapo. Wametuambia bana, si wewe pastor, kibonde maji huku kesho mhitajike kambi. Tunaenda kushoot, alafu unajua mimi handsome yani, alafu ganja kidogo. Kipiga na mambo yangu yale bana, mimi nakuwa baridi, baridi, baridi. Sasa hii mtaalamu kama ndio wenyewe utanikoma.
Wewe si kazi yako ataka uwe mumelofa.
Yaani unisaidie.
Si unataka kulelewa? Chuma hiyo hapo. Utarudi hapa kunipa majibu.
Watoto si unajua watoto wazuri.
Ndaiko hapo. Wewe si mwanangu. Usisahau masharti. Unang'ata, usione mambo mengi. Ukishang'ata mweleze mambo yako, imeisha.
Maisha kambi mwenzenu ananipa raha. Maisha kambi mwingine anamkera. Maisha kambi mwenzenu ananipa raha. Maisha kambi mwingine anamkera. Maisha ya kambi, maisha ya kambi, maisha ya kambi. Maisha ya kambi so usiku so mchana. Maisha ya kambi kugombana kupatana. Watu tofauti eneo moja mkikutana. Mbona kawaida binadamu kusemana. Umbea kama suna wanawake kusutana. Siku moja moja sio mbaya kupigana. Maisha ya kambi mwenzenu ananipa raha. Maisha ya kambi mwingine anamkera. Maisha ya kambi mwenzenu ananipa raha. Maisha ya kambi mwingine Kambi, maisha ya kambi, maisha ya kambi.
Vipi tena Lilian?
Unajua ina maana mimi sielewi. Inamaanisha zile pesa nilizokupa ndio umekuja kuchukua maeneo kama haya, maeneo yenye hayaeleweki, nyumba haieleweki. Hivi ni kweli?
Lilian bwana. Nisikize nikwambie kitu. Sawa? Unajua hili eneo halina shida. Si unaelewa? Kwenye ile pesa ambayo ulinipatia, ningesema nikachukua nyumba 300,000 kule pembeni, maana yake miezi mitatu ningelipa 900,000. Sawa? Lakini nimechukua hapa hapa nalipa 200,000 tu. Kwa 200,000 mara miezi mitatu ni 600,000. Hii inasaidia kwa sababu hela zingine nitakuwa nipeleke kwenye chakula.
Hata kama ni bora pesa zingekuwa hazitoshi, ungenipigia simu ukaniambia pesa hazitoshi, mimi ningekuongezea kuliko kuja kuchukua maeneo kama haya.
Yaani mimi nachokiona Lilian, labda pengine hauniamini. Sawa? Yaani unahisi labda pengine naweza nikakupiga, lakini wewe ni mpenzi wangu. Kumbuka hilo. Siwezi nikakufanyia ujanja ujanja kama unavyofikiria wewe. Kila kitu kipo sawa. Pesa nimeitumia vizuri kama jinsi ambavyo ilitakiwa. Na hakuna kilichoharibika.
Nyumba yenyewe sasa haina umeme. Maswala ya sijui kuchaji chaji, tutaenda kuchaji wapi wakati umechukua nyumba hata umeme haina?
Kuhusu umeme usiwe na wasiwasi mama. Umeme nyumba hii hapa jirani nimeshalipia kila kitu. Kwa umeme hapa muda si mrefu atahamisha waya huko kupeleka huku. Hata kama kameraman atakapokuja hapa, basi kila kitu kitaishia ndani. Kuedit, kufanya kila kitu. Na ndio maana nimelipia miezi mitatu kwa sababu ya muda wa kuedit pia kwa kameramani.
Sawa basi, haina shida.
Yaani Lilian, hauniamini manake?
Nimekuamini.
Basi niamini. Mimi ni wa kwako, siwezi kufanya ujanja hata kidogo. Si unaelewa?
Sawa, nimekuelewa. Na.
Uchawi kawaida, vijana tunarogana, uzinzi ukosekani, wawili wakikutana, we dada unayebana wagombana unabaniwa.
Hawa wameyatimba, hawa wameyatimba, hakuna kitu kitakachofanyika. Jua sio mimi, epuka mwanangu.
Naam baba.
Umeona hawa wahuni walioingia kwenye nyumba ya mzee Sefu?
Baba wale sio wauni.
Ila
Wale ni wasanii, wale ni wasanii wa kuigiza. Sio wale wanaigiza kwenye ma TV wale, si unajua?
wasanii kuigiza sijui kwenye sinema zetu
Baba. Ndio hao ambao wamekuja.
ndio hawa. Lakini kwa nini waje kiuni?
Baba mimi ndo sijajua. Ila jana mimi nimesikia wanaongea ongea, kwa hiyo sijui.
Ile kazi niliyokufundisha tunadili nao hao.
Hey. Sawa baba, haina shida. Sasa kama watakao wana kinga.
Kinga itajulikana huko huko, hata kama wakiwa na kinga pote ile ambayo, lakini tupambane nao mpaka ikieleweke.
Na kuhusu ile safari kwenda Mtwara.
Safari ya Mtwara kazi gani mwanangu tena? Yaani tupoteze nauli ya kwenda Mtwara ili ukakomae kule, wakati pa kukomalia hapa hapa pua na mdomo. Acha
Sawa baba, haina shida, mimi nakusikiliza wewe.
mwanangu, kunkomanyani iladi hii kazi sabu kwa Mungu tu uko
Sawa baba.
Lazima acheze sindimba. Sindimba si unajua?
Naelewa baba, naelewa.
Basi hivyo tumeshamaliza.
Ushanifundisha kila kitu, mimi naelewa niko. Haina shida baba.
Jambo.
Hujambo. Karibu.
Asante.
Saidia nini?
Naomba maji ya kunywa.